Hey, yo, what's up everybody out there? I go by the name of King V Right, your super presenter in TZ. Hivyo bwana, leo hapa tunazungumzia swala zima la tattoo. Tattoo. Hivi tattoo ushakujuza tattoo ni nini? Eh? Tattoo ni nini? Ushafikiria kuchora tattoo? Yes. Tattoo kwako wewe ni kelo au fresh? Okay. Tunaona celebrity wengi sana bwana, yuwa ndani ya nchi mpaka nje ya nchi yetu hapa TZ. Tumeshuhudia bwana Diamond Platnumz hapa alikuwa na tattoo nyingi sana, wakina Juma Jux nini design kama mvuto hivi na vitu kama hivyo fresh. Hivi shakujuzaga nani mwenye tattoo nyingi alivunja rekodi hiyo duniani, mwenye tattoo kama zote hivi? Yes. Hapo tunaona kina Lil Wayne, wakina Wiz Alpha, yes, tulisemaga Tekashi kama tattoo nyingi kikuza tattoo mpaka usoni, basi yule tattoo hana kabisa. Sasa leo nitakuletea aliyevunja rekodi kwa tattoo nyingi duniani. Yes, alishika rekodi hiyo mpaka sasa hivi na vitu kama hivyo. Kwanza kabla tujaenda huko kabisa, kutana tu kwanza na bwana mdogo anaitwa Esan Blambo. Esan Blambo bwana amejizolea umaarufu kwa Instagram. Jamaa hana shughuli yoyote, ni Insta to star, nimeona afanya masomo. Hivyo tattoo bwana zilimpa maarufu aka kama Insta star na vitu kama hivyo. Mjuzi anaitwa Esan Blambo. Esan Blambo bwana, ukiandika tu Instagram Esan Blambo utampata. Ana miaka 22, amezaliwa huko Australian. Yes, hivyo. Huyu jamaa ndo kijana mdogo, yani watoto akiangalia umri wake hapa ni 22, lakini ana tattoo yani mwilini mwake yani kama zote, yani sipati picha mpaka anafika miaka 30, 40, 45 atakuwaje. Nafikiri huyu ndo atakuja kuvunja rekodi kabisa baadaye kwa siku zinavyoenda. Huyu jamaa kikubwa zaidi ana tattoo mpaka kwenye macho. Yani macho yake unavyoona kile kini cheusi akionekani, kuna wino mweusi kwa ndani yake. Binadamu kawaida macho yetu yanakuwa ni meupe kwa ndani, then katikati kuna kiini kile cheusi hivyo. Sasa jamaa kwenye weupe mle ameweka wino mweusi, unajua kwa ule kiini cheusi na ule wino mweusi vimeambatana, so macho yake ni meusi hivyo. Afu kikubwa zaidi vile vile kaendelea mpaka kwenye ulimi wake. Ulimi wake jamani kaukata katikati kwa balalua hivi, yani umewekwa kama ulimi wa nyoka, yani of course ni mapambo, yani kama mapambo kwenye mwili wake hivyo. Lakini huyo sio kama ndo mwenye tattoo nyingi sana duniani. Huyu ni kijana mdogo mwenye tattoo nyingi hivyo. Mwenye tattoo nyingi bwana aliyevunja rekodi hiyo alikuwa mchizi fulani hivi anaitwa Tom Leppard. Tom Leppard bwana maarufu kama jina hilo Tom Leppard, au maarufu kama, na majina mengi sana ya mtaani aliyopewa kama anaitwa Leopard Man aona au Leopard Man of Sky. Ya sawa, ni majina fulani hivi ya AKA, lakini jina lake kabisa bwana alikuwa Tom Woodridge. Woodridge bwana alizaliwa Oktoba tarehe 14 mwaka 1935 huko United of Kingdom, hiyo ndio toka ni Uingereza. Hivyo huyu bwana ndo alishikilia rekodi ya Guinness za dunia kwamba mtu mwenye tattoo nyingi zaidi duniani. Jamaa alichafua mwili wake kwa vialama alama fulani hivi like leopard kama alivyosema hapo mwenyewe, sasa wake anajiita leopard hivyo. Lakini mwaka 2016 tarehe 12 mwezi wa 6 alifariki dunia. Yes, alifariki, Mungu alimchukua na kama hivyo. I don't know, maybe because of tattoo au vipi, lakini hapana, ni maradhi tu ya kawaida. Lakini ukiacha na huyu bwana, unajua bwana, unapoacha rekodi kuna mtu anasema anakuja kuchukua rekodi yako hivyo. Sasa alishikilia rekodi hiyo mpaka leo hii. Jamaa anakwenda kwa jina la Gregory Paul McLean hivyo. Huyu jamaa sasa ndo hiyo rekodi mpaka leo huyu unavyoona hapo ndo kashikilia rekodi ya mtu mwenye tattoo nyingi duniani. Sasa ukiingia Google pale kwenye Guinness Record utampata jamaa. Jina lake kabisa ambalo linafahamika kwa sasa hivi, yani wanamfahamu kwa maarufu yake ndio Lucky Diamond Rich. Hivyo amezaliwa mwaka 1971 huko New Zealand. Taifa lake na uraia wake ni New Zealand. Hivyo sasa kama unajiuliza mtu gani anaongoza kwa tattoo duniani, maana wengi unaona celebrities wengi sana wana tattoo nyingi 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 nyingi, ukasema jamaa ana tattoo kajichafua ile mwili mzima. Hapana, wala hajichafua, ila huyu bwana ndo anaongoza kwa tattoo, akachafua mwili wake wote. So unaweza ukamgugu bwana Gregory ukamcheki au tubishana mimi na vitu kama hivyo.
Hivyo huu ndo anaongoza kwa tattoo duniani. Yes. Ukiangalia celebrities bana hapa kwenye celebrities wanaongoza kwa tattoo, tunampata bwana Ed Sheeran. Ed Sheeran tunampata Mr Perfect nini na vitu kama hivyo. Huyu bwana unaambiwa ana asilimia zaidi ya 50, yani mwili wake wote asilimia zaidi ya 50 ni umechorwa tattoo. Hivyo tunampata Ed Sheeran, so unaweza ukamcheki na vitu kama hivyo hivyo. Afu marapa wengi ambao wapo Amerika kule tumewazoea kila rapa anakuwa na tattoo hivyo, lakini kuna rapa ambaye hana tattoo hata moja, afu ni rapa kabisa, rapa ni rapa anaitwa Lil Baby. Lil Baby bwana ni rapa fani mzuri, ana rap fresh na vitu kama hivyo, na ni maarufu sana kwa sasa hivi, lakini Lil Baby bwana hana tattoo hata moja. Yes, hivyo. Ukiingia kwenye basketball pale, basketball bwana, ukimtafuta anaongoza kwa tattoo. Yes. Wengi basketballers wana tattoo nyingi sana, lakini anaongoza kwa tattoo jamaa anaitwa Chris Anderson. Chris Anderson bwana anachezea timu inaitwa Newgate. Jamaa anaongoza kwa tattoo basketball wote NBA players. Hivyo. Pia kwenye football player bwana, mpaka leo ile rekodi imeshikwa na Daniel Agger. Jamaa ashakukipiga pale kwenye klabu ya Liverpool Anfield hivyo. Ndo mpaka leo hii unavyoona hapo anaongoza kwa rekodi hiyo ya kwa tattoo mchezaji wa mpira miguu mwenye tattoo nyingi hivyo. Sasa kama hivyo ndivyo kusanua, au ndo baadhi tu ya watu wenye tattoo. Hapo umemjua kijana mdogo mwenye tattoo nyingi kabisa. Pia amemgundua alishika rekodi akafariki, na mpaka sasa hivi anashikilia rekodi hiyo. Na pia hapo hapo tumekusanua kwenye basketball na football na pia celebrities, na pia ambaye hana tattoo. Kwako wewe tattoo imekaaje? Je, tattoo ni urembo au tattoo ni sijui yani unavyodhani ni kitu fulani kama cha ovyo ovyo? Je, wewe unaweza ukafikiria kupiga tattoo au ushafikiria kupiga tattoo au hujafikiria kupiga tattoo? Poa, toa maoni yako bwana hapa, comment yako itakuwa fresh nini, itakuwa mzuka zaidi. So unaweza comment yako hapa, mawazo, mashauri, maoni hivyo. Don't forget to follow me IG @mchizimimi, itakuwa fresh. Pia tunakumbusha kila siku kusubscribe YouTube channel yetu na kushare, hivyo ndio tutakuwa mzuka zaidi. Okay, see you next time. Ciao.